XO. Kisses and Hugs.
Nimekuja kugundua kuna mengi sana watu wanashikilia ndani ya mioyo yao, alafu wanakuwa hawana sehemu ya kuyatolea. Kwa hiyo kwenye The XO nimetoa nafasi kwa namba ambayo inaonekana kwenye screen hivi sasa. Ukiwa na jambo lako lolote uliza. Atakuwa namuita Jiwa na atakuwa anazungumza na majibu yako utakuwa unayapata. Lakini mimi kabla tujaenda kuzungumza mengi ya maswali ambayo tumeweza kuyapata na mengine yakiwa ni kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa nini wanaume wakishapata mwanamke au mpenzi yule ambaye huwa anakuwa amemtamani sana na yani kila anapokaa anakuwa anamwaza yeye tu, alafu baadaye anakuwa ni mtu wa kucheat, mtu wa kutoka nje ya yale mahusiano ambayo alikuwa anayatamani na kuwa nayo, yani baada ya kuyapata tu anaanza kuchepuka. Kwa nini? Kwa nini kunakuwa na hali hiyo?
Asante kwa swali zuri. Nadhani swali la msikilizaji mojawapo ni hilo. Swali limeenda upande mmoja kwamba kwa nini wanaume wakishapata mtu ambaye alisema anampenda kwa dhati akawa naye, kwa nini anachiti? Yaani kwa nini anamwacha, anachepuka, sio?
Mm.
Mimi naligeuza hili swali. Sio mwanaume tu anachepuka. Wote wawili kuna chance za kuchepuka.
Lakini anachepuka sana.
Yes? Kwa takwimu nitatoa takwimu utashangaa. Yes? Kigezo cha mtu kuchepuka viko vingi. Nadhani kuna swali lingine kubwa la kuzungumza. Why do people cheat? Kwa nini watu wana cheat?
Mm.
Kuna sababu ambayo inamfanya push factor aende kucheat na kuna pull factor inayomvuta aje kucheat.
Mm.
Sababu kama ya kwanza nilitaka kwake huyu mtu imebadilika, sio ile nilitegemea kuikuta, haiendelei tena. Kwa nini nibaki naye? Labda kama nilimwahidi kuwa nitamuoa, lakini kwa sababu niliona ya mwanzo ilikuwa ya msingi, nampenda kwa kitu hichi na hichi, sikumwambia tu, lakini nakipendea hichi kitu, afu kanibadilikia. Then me, why should I stay? Sasa wengi huwa hawasemi kwa sababu kwa wanaume inaonekana sana ni kwa sababu ya tabia ya mwanaume not, yani wasema ni less emotional sensitive. Yani wagumu sana ku hisia yake kwa nayo ndani, kwanza pia kuishare na kuionyesha kama nimekwazika. Anaweza kaificha ndani akakaa nayo kimya muda mrefu kidogo. You see? Kwanza katoka nje kuona tukio kama amenicheat, lakini kumbe tangu ndani ya nyumba love iko ishaondoka muda mrefu sana. Yes, kwa hiyo ni jambo ambalo lipo sana kwa watu wengi. Sababu ya msingi ya kwanza, kama ni shape imeharibika shape. Umezaa labda au umepata ajali labda. Yes, au sikutegemea kuona kitu hichi nimekiona. Kuna watu ambao hutegemea kama kuona mwenzake ana aina fulani ya kovu labda au jeraha fulani au nyuzi fulani, kuziona zile zikamkwaza, lakini hakusema kama hii sikupendaga hii kitu. Kila mtu ana sababu zake za kumfanya kwa nini nibaki na wewe au sasa niondoke. Na bahati mbaya huwa wa kweli wa mahusiano wenye nia ya dhati na ndoa yao huwa wanazungumza, wana share. Kuna love story, kuna story ambayo inatufanya tuzungumze. Because of this I love you so much. Okay? Nitakufa na wewe. Udhaifu na uona unauzungumza katika namna ya kuuboresha, sio kwamba ni changamoto kwamba hichi kitu sikutegemea kukikuta. Hivi kwani ndo mpo hivi? You see? Kwa kama ukishazungumza hivi maana una criticize umbile lake au hali yake aliyokuwa nayo. That means hamwezi kwenda. Yes, nitaongea baadaye vitu vingine, maswali bado yako mengi, lakini hapa sababu ya kwanza ya msingi inaweza kuwa ni hiyo. Kwa mwanamke labda kanipenda mimi, ana cheat labda kwangu mimi, eh? Alipenda pesa. Pesa yangu imeyumba sasa na kuna bosi fulani ana pesa zaidi yangu mimi. Then why should that lady stay na mimi? Anamfuata mwenye pesa mwingine. Alivutika na pesa yangu. Kuna mtu mwenye pesa zaidi yangu, ana cheat. Jambo lingine, ukaribu. Mimi nilikuwa na ukaribu mzuri kwake mwanzoni, nimeuondoa. Nimeondoa bond ya intimacy, sina ukaribu naye tena. Alikuwa mwanzoni wa uchumba, mwanzo wa mahusiano yetu, alikuwa jambo lake na mshauri. Nikimshauri ananisikiliza. Yes, tukitoka nje tunakumbatiana kama kumbikumbi kiunoni, safari zinaenda, ice cream trips, okay? Okay, mnaenda pamoja. Wengine wanakimbia. You see, kwa hizo hizi moment hizi mwanzo mlikuwa mnafanya, lakini siku zinazidi kwenda mbele naona kama huyu bwana, kwa sababu tunaenda kwa bajaji au kwa mguu, akiwaki barabarani. Kuna jamaa ice cream trip, lakini ndani ya Alteza, ndani ya Mark X, you see? Asema kwani siende na huyu? Same same place, lakini hii enjoyable journey. Hii ni boring. Kwa hiyo ana switch pale pale. Na kitu kingine kinachofanya zaidi mahusiano yasiwe katika ile hali ya stable, kuwa katika hali ya uzuri, uimara, mojawapo ni swala la mmoja ni very emotional sensitive na mwingine ni less emotional sensitive.
Wanawake wote duniani ni sensitive katika emotion. Akipunjika kitu, ukisema ni sekunde tu atakiongea. Kama sio kwangu mimi, ataongea kwa rafiki yake. Ah, ananiboa kweli mwanaume huyu. Atasema nje. Akaambia bwana, kuna jamaa na kitu fulani. What? Let me try. You see, wanawake wako hivi, watashare ili apate kuona okay, kumbe afa na compare kati ya huyu na yule na yule, bora nani? Sasa mwanaume akishakuona mara moja na tabia hiyo, once akishakuona na tabia hiyo, anaondoa penzi kuanzia pale 100. Tabia mara moja tu kuonesha kama umenitesti mimi na wengine, au umenipima mimi pesa yangu na mwingine, umenikompea mimi chochote kile na mwingine, hata kuambia mwanaume, kwa sababu less talkative. Na wanaume tunasifika kwa ujasiri, upambanaji. Kwa hiyo nikiona nimekuwa compared na mwingine, maana mimi ni dhaifu. That's why nimekuwa compared. Huyu alikuwa compared, maana ni strong than me. Sasa mimi sitaki kuwa bwege. Mimi sio mmebwege. Sasa bora nijifanye nini? Nijiondoe. Kama nitabaki katika pingu ya mahusiano, nishakwambia nitakuoa, nitakucheat. Nitabaki na wewe ili ujue kama nipo na wewe, lakini kuna mtu ninayempenda zaidi nje.
Yako
Yuko nje, sio wewe, ni nje. Na hata kama nasema hivi, I'm sorry, forgive me for that babe, nimekosea, nisamehe. Kuna ile kuna kusema samahani for withdrawal. Yaani nisamehe ili nijiondoe tu, discussions ziendelee. Na kuna ile I'm sorry that you really mean. I'm really sorry for what I did.
kwamba nimekosea.
Kweli nimekosea kwa dhati. Na kuna ile I'm sorry ili unyamaze. Baby, I'm sorry, nimekosea. Ndio binadamu, utaki au? You see? Like that. Kwa hiyo mambo kama haya yote ukiachukua package nzima ya mahusiano, unagundua kama ni wrong choice selection. Tuna mwamvuli mmoja wa causes of relationship, tumekosea katika kuchoose partner. Ulichokiangalia ukufikiria long journey ya nitamtaka huyu mtu kama ni partner wa maisha yangu, nitazaa naye, tutalea. Kwa sababu mimi nikiwa peke yangu sasa hivi Tira, peke yangu sasa hivi kama unavyoniona, nasema mimi ni mtu mmoja. Lakini nikioa tunakuwa watu wangapi? Lakini kuna wazazi wawili, wanne. Kwa hiyo tuko watu wangapi hapo? Sita. You see, kwa jambo la kujiandaa zaidi kichwani kwamba huyu ninayemtaka kweli namtaka kwa safari yote au nitamwacha njiani? Yep. So most of us we're not sure namtaka huyu, nampenda. Love is very big thing. Yes. Yeah.
Kwenye mapenzi huwa kuna vitu vinaangaliwa, si ndio?
Sawa, yeah.
Ili kuweza kudumu na yule mtu, kuna vitu huwa wanaangalia. Na most of the time kwa sasa hivi vitu vinaangaliwa ni vya kidunia zaidi.
Sawa.
Ana hela, ana bodi nzuri, anajua kutembea, eh?
Yeah. Anakula vizuri.
Ana gemu nzuri.
Yeah.
Shone.
Muhimu, show nzuri.
Kama hana gemu nzuri, na maana hapo kuna mtu mwingine atakuwa na anacheza naye hiyo game vizuri huko nje.
Kuna kwanza naye unampa nafasi na huyu pia akajaribu kwingine.
Eh?
Mimi nampa game nzuri mwingine, lakini pia nakupa nafasi naye ukajaribu kwingine.
Alafu kama nikiona vipi huko nitarudi mwenyewe nitajitathmini hapa.
Alafu kila mtu abaki alipo. Kila mtu atabaki alipo. Tutakuwa mnakaa kama makasha tu ya mayai nyumbani.
Lakini hebu swali langu lilikuwa ni hivi, wale wanaoangaliaga material, kwa sababu mapenzi ni hapa, kile ambacho ukikaa na mtu hivi ukimkumbuka una smile, sio kile anachokununulia ukikiangalia una smile.
Yes. Yes.
Unajua sisi watoto wa kike, nitaongea kwangu mimi, lakini najua hata kuna wengine ambavyo ndivyo asilimia kubwa ndivyo walivyo. Ukimwona mtu kwa mara ya kwanza ataongea na wewe kawaida, and then kuna kitu tu atakupa, utaanza kumwangalia kwa picha nyingine ya kitofauti. Sio hata lazima iwe pesa au iwe gari, lakini kuna kitu tu anaweza akakuletea hata kizawadi, lakini ulikuwa umpi thamani ambayo utakuja kumpa baada ya yeye kukupa kile kitu. Hayo mapenzi ya namna hiyo yanaweza yakadumu kweli? Kuna namna ambavyo
Unamaanisha kitu, yani ama umevutika na kitu kama zawadi amekupa
anaweza akakupeleka hata trip ama akakutoa hata katika ile mazingira ambayo ulikuwa umeshazoea. Kumbuka uko mkoani, je kutoka anakutoa hata mkoa mwingine, tutaka kupandisha ndege au self drive, twende Serengeti, twende Ngorongoro hapo.
yeah. Twende Serengeti hapa, twende wapi wapi sijui
Wewe uko Dar es Salaam hujawahi kutoka, uko zako sijui Dodoma hujawahi kutoka, hatimaye sasa unatoka.
Vipi hiyo? Yep.
Ukirudi mjini unaanza kuwa na ka feeling fulani,
Hali ishakuwa tofauti, yani you really enjoy the journey. Umependa ile safari, umekuwa tofauti, penzi limeongezeka, right?
Ile safari, hayo mapenzi yanadumu.
Yanadumu, lakini labda niseme tu furaha itapungua mapema. Unajua kuna swala la happiness katika mahusiano ya kimapenzi. Furaha huwa haipo guaranteed kama utaangalia external influence. Furaha yote huwa haidumu ukiangalia vitu vya nje.
Furaha inatokana na ndani yako. Cha nje chochote huwa hakidumu, kwa sababu huwezi control environmental factors. Huwezi control atanipeleka nje kila siku. Alikupeleka siku moja ulienjoy, right? Huwezi kufanya au kumhakikishia kwamba kila siku atakupeleka. Ipo siku ataacha kukupeleka. Ile furaha uliipata mara ya kwanza kupelekwa out itapunjika kwa same same feeling of the pain. Yani kama ulipenda, ulifurahi kwa ule uzuri wa kupelekwa nje ukaenjoy. Akiacha kukupeleka utapata package ya kiasi kile kile cha upweke ambacho hakufanyia tena. Ukapewa gari, ukapenda gari, utanunuliwa gari kila siku. Ukanunuliwa iPhone, labda simu gani sukari yote mpya, umenunuliwa simu hiyo, hautanunuliwa kila siku. Umenunuliwa na umefurahi, lakini hataendelea kufanya vile. So mara nyingi utampenda mtu kama atafanya hivyo vitu vya kupeleka na nini, lakini kuna mengine atakuwa yafanye addition. Afanye vile vitu sawa, lakini vingine vya ziada ni kukujenga wewe uwe better person. Lazima atengeneze ndani yako. Huyu mtu nampa hivi vitu, nampa trip, lakini pia namtaka awe mwanamke wa namna gani? Namtaka mume wangu awe mume wa namna gani? So you have to talk to that lady au that man. Babe, napenda sana usikivu wako. Napenda unavyoongea na mimi, sauti yako naipenda sana, lakini unakoseaga sehemu hii. Mimi sipendi kukaripiwa babe. Napenda unijibu hivi. Pale unamtengeneza ili kauli yake uzidi kuitabasamu kila akipiga simu. Kama anakutoa trip anakupa vitu, lakini sasa hazungumzi kauli hiyo ya kufanya umpende kwa naye karibu, utamweka mbali. Japokuwa anakupeleka Serengeti wapi wapi anakupeleka, lakini upendi kauli zake. So unamtengeneza awe better person.
Okay.
Na watu wengi huwa tunatengeneza mahusiano ya mali ya vitu kuliko mahusiano ya mtu. You think maybe nikiwa na nyumba kali atanipenda, nikiwa na magari atanipenda. Na wanaume tunapambana kujenga vitu, kununua vitu ili mwanamke atupende. Lakini vyote ni vya nje, external influence. Huwezi kuamini kama nitakuwa na mshahara mimi wa kiasi hichi siku zote. What if nikipata job loss, job cut, nimeshushwa cheo, atanipenda huyu mtu kwa kiasi kile kile? Hapana, sitompeleka sehemu nilikuwa nampeleka mwanzoni. Ataona kabisa umenibadilikia, unampeleka nje nani? Na kwa sababu wanaume sisi hatuzungumzi, vitu vingine vinakuwa ni vya namna hiyo. Sasa labda niseme tu kwa faida, furaha yote ambayo ni long lasting ni kama useme ndizi na chocolate. Compare ndizi na chocolate. Chocolate pia ni tamu, sio? Na ndizi pia tamu, ndizi ya kuiva tamu. Kuna moja unaweza ukaila pakti nzima ukamaliza unakula na ni chocolate, sio?
Yeah.
Na unaongeza pakti nyingine.
Yes.
Ni furaha yake haikai muda mrefu, inakuja na kuondoka, inaitwa pleasure kwa kizungu, pleasure, short term happiness.
Yeah.
Sasa unapopewa mali yoyote, ukapelekwa trip yoyote, ukipewa pesa, zote ni pleasure, ni chocolate. Hazipo constant. Ili ufurahi utapewa hela nyingine, hela nyingine, hela nyingine. Ukipewa lesa, yani kama sasa hivi nyingi, ukapunguziwa chocolate chungu. Nikiongezewa chocolate tamu. Lakini for how much money that you want to be happy?
Okay.
Ndio maana nasema you can't buy happiness. You will never have happiness. But is your internal feelings ndani yako. Una dream gani? Una passion gani? Unamtaka huyo awe nani? Unamjengaje awe? You see?
Yes.
Wengi hatujengani, rafiki yangu.